Shinikizo limezidi kutolewa kwa idara ya upelelezi DCI kuchunguza madai ya kutekwa nyara, kuteswa na kisha kutupwa kwenye mtaro wa maji kwake Abdirahman Mohamed aliyekuwa afisa mkuu wa afya katika serikali ya gatuzi la Isiolo.
Naitwa Osman Shariff Auki. Mimi nadhani kila mtu anajua kile inaendelea ndani ya kaunti yetu. So na hatujatarajia siasa ama tofauti yetu ya kisiasa iende hiyo njia ya mtu kupotea ama mtu hata kusababisha ama uhai yake. So viongozi mko na many mechanisms to resolve your issue, but abduction or maiming someone is not part of that solution, part of that channel, because at the end of the day ile kitu muhimu ni tofauti zenu. Tofauti zenu mnaweza suluhisha bila kuleta maafa kwa mtu yoyote. So we have so many channels to handle our differences. So lazima heshima ya uhai lazima tuheshimu kama viongozi, na situation kama hii maybe other actors wanaweza kuwa wanachukua advantage, but I believe and trust we have competent investigative agencies in our republic to unearth exactly ni kitu gani ilitendeka. So I sympathize and stand with a friend because Abdirahman is my friend, and it is my prayer ya kwamba apate afueni wa haraka.
Auki akihimiza joto la kisiasa kupunguzwa hapa jimboni na wanaisiolo wadumishe amani.
Current political situation, let us not de-escalate, let us not escalate to a tribal angle, because this county ilipitia mengi in terms of chuki kati ya jamii, uhasama kati ya jamii, na of all the things, even development, ile kitu muhimu ni utulivu na usalama ya kaunti hii. So lazima tuhakikishe ya kwamba usalama tuweke kipaumbele, kwa sababu we can be able to live without development, but we cannot be able to live without peace and stability of a nation or a county. So kama kwa kweli viongozi wetu ambayo tuliwachagua kutoka mashinani, the MCAs, because as we are waiting for that Tuesday to exactly kujua ya kwamba zile grounds ambayo zitakuja kutumika kutoa governor, wananchi mimi nawahimiza ya kwamba tusije tunaweka chuki kati ya wananchi, kwa sababu MCAs hiyo ni kazi yao. Let us wait and see, and if that ground is sufficient to remove a governor, tutajua, kwa sababu mpaka saa hii hatujajua kwa wazi ya kwamba ni ground zingapi ambayo zitakuja kutumika, na tujue ya kwamba kama itafika ile threshold to remove a governor.
Huku pia akiwataka vijana wanaotumia mitandao ya kijamii kuwa makini.
Kwa vijana wetu ambayo wanatumia mitandao ya kijamii, lazima wahakikishe ile kitu wanatupasha ni information ambayo ni accurate, isiwe ni propaganda ambayo inaweza leta uhasama, kwa sababu the only thing saa hii ambayo ni powerful in the entire republic, it is the social media. So the social media, the users of the social media wakuwe responsible enough, because At the end, kwa mishowe wale watakuja kujipata katika njia ya shida ni wananchi, si hawa viongozi. Hawa viongozi wanaruka na helikopta, wanaruka na ndege, matibabu yao ni ile ya hali ya juu, comprehensive healthcare. Wewe ambaye hata huna shilingi 50 ya nduthi, maneno ikiteleza utaenda wapi? To make sure ya kwamba what we are posting and what we are writing in all those forums ikiwe ni kitu accurate, isije tu kwa matumaini ya kuegemea upande ya kiongozi fulani, usilete chuki ndani ya jamii. So we must be responsible citizen to make sure that what we are posting and what we are writing is accurate and ni kitu ambayo ni reliable.
Shariff ambaye pia ni mfanyabiashara ameitaka idara ya usalama kuhakikishia wafanyabiashara wote usalama wao haswa wiki ijayo.
Kama mfanyabiashara, the utmost concern is the security situation of this county going by the current political situation. Lazima the security apparatus to make sure that the business of the ordinary people shall never be disrupted because of political reasons. Kwa sababu ma MCAs waende wafanye kazi yao in the county assembly, lakini hapa upande ya barabara na kuhakikisha usalama ya barabara, wale wanasafiri kwa hii barabara because this is a highway road, na wale wanafanya biashara hapa wasiathirike kwa sababu ya siasa, because hiyo siasa imeanza huko county assembly na ishe huko county assembly, usikuja hata kwa barabara kuathiri biashara ya mtu yeyote. And I appeal to the security officers to make sure that wahakikishe usalama ya wananchi wa kawaida, si usalama ya wanasiasa, because hatutaki kushuhudia wa vijana watumike kwa njia mbaya during such political process.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.